Good morning.
Ni mchana.
Hajaelewa. Bana, kwa majina naitwa LAXY, itoshe tu kusema hivyo. Cha msingi jamani, hii shughuli ni ya kwetu na mashabiki wa Simba bwana hanaga vitu vingi. Of course yote ni waelewa. Kiingereza kinajipendekeza sasa. Kionaga kamera tu kinakuja kuja. Kwa hiyo tujitokeze tu kwa wingi siku ya Jumamosi kwa sababu ndo sehemu zetu hizo. Na niwaambie tu kwa wale ambao wafahamu, Jumamosi tunacheza na ASEC Mimosas. Hatuchezi na waganga kama ile mechi iliyopita, tunaenda kucheza na ASEC. Kwa hiyo huu ndo ukanda wetu sasa. Kwa hiyo kama wewe ni shabiki, kama ulimisi ile mechi, hii ndo mechi ya kuja uwanjani. Tuje uwanjani kwa wingi, tuje ushangilie timu yetu. Yaani huku ndo utaona kile kama unabisi biriani, pilau, ubwabwa, kila kitu. Njoni uone huku. Mimi kwa bahati mbaya au nzuri nimepata nafasi kidogo, nilikutana na wachezaji baadhi wakanihakikishia, wakasema bwana ndugu yangu, sasa kinachoelekea sasa ni zahma. Na ni kama watu wanaenda kucheza mpira kama jihadi. Kwa sisi Waislamu kidogo tukisema jihadi tunaelewa ni vita fulani hivi ambaye ni show show. Kwa hiyo watu tuje kwa wingi. Na hapa ameongea watu kuhusu Simba Burudani, mimi ndo msemaji wao kwa wale ambao hawajui. Ukiachana na Simba Burudani, lakini pia ni msemaji wa mashabiki bingwa bora wa Afrika. Wameniteua. Nipongeze basi mbona kama okay, sawa. Kwa hiyo Simba Burudani wamenihakikishia wanakuja kwa wingi, wana kosta zao mbili watakuja. Kwa hiyo kama unatoka Kinyantila, sijui Chalinze, sijui wapi uje, watu wanatoka Arusha, watu wanatoka mikoani huko. Njoo tu kwa Mkapa pale. I'm sure nakuhakikishia kwamba utakutana na burudani sotojo. Sisi Wazaramo bwana tunasema hili sasa tusakola mgotoko. Kigule mulwavu nyama. Yaani kwa maana kwamba kitakachoanguka kwenye nyavu, nyoka, sisimizi, chochote tu tunakula. Kwa hiyo njooni kwa wingi. Mimi siongei sana kwa sababu hapa mimi naona kana naigiza. Sasa waje tu, waje kwa wingi. Nimemaliza hivyo jamani.
Pigeni Mzaramo ngoma yake.
Hamjanipigia ngoma yangu ya Kizaramo, nikiwaloga nalalamika.